Naam, baada ya agizo la waziri wa nchi ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa kufanya ziara katika eneo la Bonde Msimbazi na kutoa tamko la kuanza kulipwa kwa wakazi 2400 ambao wamekubali kuhama kupisha ujenzi ama uendelezaji wa bonde la Mto Msimbazi kuanza kulipwa. Manara TV tumefika katika ofisi za serikali za mitaa maeneo ya Kigogo Mbuyuni hapa kutaka kuzungumza na viongozi kujua wamefikia wapi, pengine kama zoezi limeshaanza la ulipwaji wa fedha kwa wananchi, pengine mpaka sasa ni wananchi wangapi ambao wamefikiwa katika kulipwa fedha zao, na pengine kama bado hawajalipwa ni kitu gani hasa ambacho kinakwamisha zoezi hili kuendelea. Mimi naitwa Yusuf Joel, hii ni Manara TV, nyuma kamera ni Monex. Twende katika kuzungumza na viongozi wa serikali za mtaa watuambie kitu gani hasa ambacho kinaendelea baada ya tamko la Waziri Mohamed Mchengerwa kuhusiana kulipwa kwa fidia kwa wananchi 2400 ambao wamekubali kuhama kwa hiari kupisha uendelezaji wa mradi wa ujenzi wa Mto Msimbazi. Mtazamaji wa Manara TV, kama nilivyokujuza hapo awali kwamba tumetembelea ofisi ya serikali za mitaa kutokea hapa maeneo ya Kigogo Mbuyuni, na pembeni yangu hapa ninaye madam. Madam, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Zaina Rashid Renu.
Zaina ni nani hapa?
Mimi ni mjumbe wa serikali ya mtaa Kigogo Mbuyuni.
Nahitaji tuzungumzie maelekezo ya waziri wa nchi TAMISEMI ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa kuhusiana na agizo lake la kuanza kulipa wakazi 2400 ambao wamekubali kupisha uendelezaji wa bonde la Mto Msimbazi. Kwanza tunatamani kufahamu kwa hivi sasa maendeleo yako vipi, kwa maana kwamba zoezi limefikia wapi na pengine kama wameshaanza kulipa watu wamelipwa kiasi gani?
Yaani kwa kweli sisi kama mtaa wa Mbuyuni mpaka sasa hivi hakuna ambaye ameingiziwa hayo malipo. Hatujajua kata za wenzetu. Kwa mpaka sasa hivi tuliambiwa jana hela zitaingia, lakini mpaka sasa hivi watu bado hawajaingiziwa, lakini hatujajua ni kwa sababu gani.
Na pengine kama ofisi ya serikali za mtaa hamna taarifa zozote kwamba mpaka sasa kuna sababu zipi ambazo zimepelekea kukwamishwa watu kuanza kulipa fedha zao?
Hatuna taarifa yoyote mpaka sasa hivi. Ndio.
Sawa. Basi niongee tena na mjumbe mwingine hapa. Na baada ya kuzungumza na mjumbe wa serikali za mitaa Bi Zaina, hapa pembeni yangu hapa ninaye mheshimiwa. Mheshimiwa, habari yako?
Aisee, salama. Mimi naitwa Abdalla Muhammad Mkuja. Ni mjumbe serikali ya mtaa Kigogo Mbuyuni. Na kusikiliza kiongozi.
Tupo kwenye ofisi zenu kutaka kujua tathmini ya kwanza ulipaji wa fidia kwa wale wakazi 2400. Katika kata yako pengine zoezi limefikia wapi?
Kiukweli katika mtaa wetu wa Kigogo Mbuyuni kijumla na mitaa 16 zoezi limefikia muda mzuri, kwa sababu ili zoezi limeanza tangu mwaka 2021 na wananchi wengi walikuwa na hamu ya kujua kwamba fidia yao watalipwa lini. Hapa serikali ya mtaa washakuja zaidi ya watu hata za watu zaidi ya hata 500 kuuliza leo kesho lini, kesho lini, kesho tutapewa lini. Lakini Mheshimiwa Waziri juzi tarehe 15 nakumbuka tulifanya kikao Jangwani kule, alitamka kwa tamko lake kusema kwamba zoezi la fidia la watu walioguswa na mradi wa bonde la Mto Msimbazi kuanzia kesho wataanza kulipwa. Lakini simlaumu mheshimiwa kwa sababu watu ni wengi na hizi ni hela. Kwa hiyo na hizi hela zinahitaji sana masuala ya network. Sasa inawezekana wapo kwenye hawatamisemi, wapo kwenye ufambuzi wa kuweka mambo sawa, kwa ili mradi kila mtu apate kiasi chake, wala asizidishiwe wala asifanyaje. Lakini
Lakini pengine tayari Mheshimiwa Waziri alivyozungumza ni kwamba tayari fedha zilishatengwa na tathmini ishafanyika kama ulivyozungumza tangu mwaka 2021 zoezi hili. Na unavyozungumza kwamba pengine kuna tathmini inaendelea, ni pengine tathmini ipi ambayo mpaka sasa hivi inaendelea kuhakikisha kwamba watu wanalipa fedha zao?
hamna tathmini inaendelea. Tathmini ni hii, ila tathmini inaendelea ni wale baadhi ya watu waliogoma. Kwa watu waliogoma tathmini yao wanafanywa upya kama watu 50 tu hivi kwenye mtaa wetu. Sisi mtaa wetu una watu 458. Watu waliogoma ni watu 54. Kwa watu 54 TAMISEMI ilikuja ikafanyia tena upya tathmini zao, na sasa hivi tunasubiri majibu. Wakija sasa na majibu tuwaite wale watu waangalie tathmini zao. Lakini hawa watu 392 kwenye mtaa wetu wamekubali na wamesaini na wanahitaji hela. Kwa hiyo kwa Mheshimiwa Waziri mimi nimuombe tu kwamba kwa sababu sasa hivi watu wana hamu ya kutafuta viwanja, wana hamu ya kutafuta nyumba.
Kwa muda huu hizi hela zije kwa wakati kama alivyotoa tamko yeye jana na leo, hatujui sababu mambo network kama alivyosema kiongozi, hela ziingie, watu wanafurahika. Watu 392 kwenye watu 58 ni watu wadogo sana. Kwa hiyo mimi naomba na tena ningemshauri, ningemuunga mkono Mheshimiwa Waziri, swala la malipo liendelee na mradi pia uendelee.
Na pengine kama tulivyozungumza hapo awali kwamba tathmini tayari ilishafanyika, lakini mpaka sasa pesa hazijaingizwa. Lakini imeonekana kama vile imekuwa ikikwamisha kama nilivyozungumza hapo awali kwamba watu wanashindwa kuendelea kufanya shughuli zao wakisubiria fidia. Pengine kama mjumbe, hii inaathiri vipi wananchi wako?
Kiukweli wananchi inawaathiri kwa sababu wananchi walitegemea kupata kikubwa, lakini wamekuta wenyewe wanavyosema wamekuta kidogo, hajakidhi haja yao. Lakini inategemea kwa sababu tathmini, mimi sio mtaalamu wa tathmini, lakini ni mtaalamu kwa kuwaona, sababu tumezunguka nao kuanzia mwanzo na designer mpaka kufikia hapa. Kuna mwingine nyumba yake iko chini, kuna mwingine nyumba yake iko juu, kuna mwingine nyumba yake nzuri, kuna mwingine nyumba yake mbaya. Kwa hiyo hawa sijui wametumia vigezo gani. Unaweza kuona mtu mwenye nyumba nzuri akapewa hela ndogo, mwenye nyumba mbaya akapewa hela nyingi. Na kuna mtu yuko bondeni akapewa hela nyingi, alikuwa juu akapewa hela ndogo. Sasa sijui, sina utaalamu huo kikweli, siseme uongo kwamba wametumia vigezo gani. Lakini awamu ya pili baadhi ya wananchi kwa maneno yao wanasema wameongezwa, na wale waliogoma mara ya kwanza, mara ya pili wamekubali. Sasa ndio maana nikasema kwamba katika idadi waliokubali na waliokataa, waliokubali ni wengi, waliokataa ni wachache. Na Mheshimiwa mwandishi, kwa jambo moja ambalo juzi wakati Mheshimiwa Waziri anazungumza, Waziri wa TAMISEMI, kwa speech yake, kwanza tunamshukuru Mama Samia. Mimi ni mjumbe, lakini namshukuru sana sana Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu kwenye wananchi wetu mambo kulalamika, walalamika sana kwamba ardhi, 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 ardhi imetolewa.
Kwa maana ya kwamba wanapokuwa wanahama ardhi yao, licha ya kuwa wanaacha nyumba, lakini pia walikuwa wanahitaji fidia ya kuhusiana na swala zima la ardhi.
Naam.
Okay, imekaa vipi?
Lakini Mama Samia baada ya kupata malalamiko na kukaa kufikiria, akaona kila nyumba kwenye nyumba za mtaa wetu 458, kila nyumba ambayo anayolipwa haijalishi bei gani. Kuna mwingine kalipwa milioni 30, mwingine milioni 20, mwingine milioni 60, mwingine milioni 70, mwingine milioni 80, haijalishi. Ametoa shilingi milioni 4 kwa kila mwananchi ambaye anaguswa na mradi, ili hela ya kiwanja ya ardhi, hela ya ardhi ni shilingi milioni 4. Sasa wewe mwananchi, wewe kama wewe ukiwa umepata hela zako, hii milioni 4 ukanunue ardhi, haijalishi ndogo, haijalishi kubwa. Kwa hiyo hii waziri wetu wa TAMISEMI ameongea na mama, ametukabidhi hela hii, lakini haipewi kwenye zile thamani ya tathmini, maana tathmini washasaini. Watapewa zile hela zao zilizofanywa tathmini, fidia zao, alafu baada ya wiki moja, kwa mujibu wa maelezo ya mheshimiwa, baada ya wiki moja watakuja kusaini za serikali za mtaa, TAMISEMI watakuja watasaini ili kuzipata hizo milioni 4 4 kwa kila mwenye nyumba.
Kwa maana kwamba fidia ardhi.
Fidia ya ardhi. Kwa hiyo ni muombe Mama Samia na pia sisi serikali ya mtaa pamoja na viongozi wetu tunashukuru, tunashukuru, tunashukuru. Kidogo Waswahili wanasema usiposhiba kwenye sahani huwezi kushiba kwenye kijiko. Kwa hiyo tulichokipata kidogo, kidogo tulichopata hichi tukitumie. Na sisi wa Tanzania jinsi tulivyo, hata kama tungepewa milioni 100, 100, 100 au milioni 30 30 ya ardhi, tungesema pia ndogo. Kwa hiyo imekuja hii imekuwa flat rate kwa watu wote, turidhike nacho. Sasa kiongozi wangu, asante mwandishi. Ni hayo tu.
Sana. Sana. Sawa, baada ya kuzungumza na mjumbe hapa, nigeukie kwa mjumbe mwingine hapa. Leo nina wajumbe peke yake, nazungumza na wajumbe. Habari mheshimiwa?
Nashukuru. Karibu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Bwana Daniel Thompson Mwakyusa, ni mjumbe wa serikali ya mtaa Kigogo Mbuyuni. Karibu.
Tuambie Kigogo Mbuyuni tathmini iko vipi hususan kwenye swala zima la ulipaji wa fedha za fidia kwa wale watu ambao wamekubali kupisha uendelezaji wa bonde la mto Msimbazi?
Okay. Kwanza ndugu mwandishi wa habari, ukizungumzia tathmini, tathmini imeshafanyika. Kilichobaki ni utekelezaji wa hiyo tathmini ambayo imeshafanyika, na kwa mujibu wa waziri hapo juzi alishaagiza kwamba kuanzia jana watu walitakiwa waingiziwe fedha zao. Kwa hiyo zoezi la tathmini lilishafanyika na tumefikia pazuri. Kwa hiyo tunachosubiri ni wananchi wetu waingiziwe hela ili mradi wapate kuhama.
Zoezi zima la uingizaji wa fedha lilitakiwa kuanza siku ya jana, lakini nilivyozungumza hapo awali na wajumbe wenzako wamesema kwa upande wao wananchi wao bado hawajaingizwa. Vipi kwa upande wako wewe mjumbe?
Na kwa namna ya taarifa zilizokuwepo ni kwamba wananchi bado hawajaingiziwa fedha. Hawajaingiziwa fedha, lakini kwamba maagizo yalishatolewa kuanzia jana, fedha iingizwe. Lakini sasa hatujaweza kujua nini kilichotokea, ila kwa mujibu wa maagizo wanatakiwa yatekelezwe, kama sio leo, kama ni jana, kama ni kesho kutwa, nadhani fedha itaingia kwa sababu agizo ni agizo, lazima litekelezwe.
Na pengine kama mjumbe wa serikali yako ambayo unaiongoza kwenye mtaa wako, hauna taarifa yoyote kwa sababu gani hizi fedha hazijaingizwa mpaka hivi sasa?
Taarifa kiukweli hatuna, wote sisi hatuna. Sisi tunachosubiri kwamba wananchi wakishaingiziwa hela, manake sisi taarifa lazima tupate kwa sababu ni wananchi wetu, hawezi kutuficha. Lakini kusema kwamba taarifa kwa nini mpaka sasa hivi hela hazijaingia, sisi hatuwezi kuwa na taarifa. Na inawezekana labda kuna changamoto ya hapa na pale ya serikali kuu, wizarani hatuwezi jua kuna nini, lakini agizo sisi tunachojua lazima litekelezwe.
Shukrani sana.
Asante.
Na baada ya kuzungumza na huyo mjumbe, sasa hapa ni mzungumze na mama hapa. Kama nilivyokujuza hapo awali kwamba leo nazungumza na wajumbe wa Kigogo. Habari?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Asha Zuheri Buhero, ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Kigogo Mbuyuni.
Tuambie sasa, tayari watu wameshaanza kulipwa fedha ambao wale ambao walitakiwa kuanza kulipa fedha zao. Kwa upande wako wewe kata yako imekaa vipi?
Bado hawajaanza kulipwa fedha zao. Taarifa tu, ujumbe ulitoka kwamba watu waingiziwe, lakini leo ni siku ya pili. Hamna nani mwanga yote ambaye alishaingiziwa. Maana mimi pia ni mwanga. Zingeingizwa mimi pia ningejua.
Kwa maana kwamba mjumbe lakini pia ni mwanga.
Mimi ni mjumbe lakini pia ni mwanga.
Na wanatakiwa kulipa fedha ili uame.
Ndiyo.
Sawa sawa. Basi ombi lako lolote kwa serikali kama mjumbe.
Ombi langu kama mjumbe, tunaomba serikali lile tamko alolitoa liweze kutimia kwa wananchi, wapate maokoto yao, wapate kuondoka, maanake sehemu yenyewe sio sehemu salama kwa kweli. Maanake hivi sasa wengi wanahangaika kwa mafuriko ya juzi yaliyotokea, hawana sehemu ya kwenda, lakini watakapopata zile pesa zao wataondoka wakatafute sehemu zilizokuwa salama zaidi. Kwa hiyo tunaomba serikali walifanye kwa haraka ili jambo waweze kuingizia pesa zao ili waweze kuondoka.
Mtazamaji wa Manara TV, baada ya kuzungumza na wajumbe ambao ni wawakilishi wa wananchi wa Kigogo hususan kwenye swala zima la kuanza kulipa fedha zao kwa ajili ya kupisha uendelezaji wa bonde la Msimbazi, hapa nimemtafuta mwenyekiti na anazungumza naye atuambie kitu gani hasa ambacho kinaendelea hivi sasa. Mtendaji, habari yako?
Nzuri tu, vipi hali?
Salama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Zuhura Almasi.
Zuhura. Mtendaji, tuambie sasa, kumekuwa na malalamiko ya wananchi hususan kwenye swala zima la kuanza kulipwa fedha zao. Pengine kama mtendaji una taarifa yoyote, kwa sababu Manara TV tumetoka kuzungumza na wajumbe na kusema kwamba bado wananchi hawajapokea fedha ambazo wanatakiwa walipwe.
Kwa taarifa ambazo tunazo, wananchi wamekuja, baadhi hapa wamekuja kuulizia hili swala. Ni kweli pesa bado hazijaingia, lakini kwa sababu Mheshimiwa Waziri ameshaliongea, Katibu Mkuu alikuwa yuko pale na injinia mwenyewe ambayo kutoka TAMISEMI alikuwepo. Kwa hiyo nafikiria mawazo yangu kwamba mchakato unaendelea, watapata kwa muda ambao sio mrefu. Zitapatikana kwa sababu hili swala liko tayari. Kwa hiyo wasubiri tu, hawezi kuongea mheshimiwa tukasema hili swala litakuwa haliwezekani, hapana. Wasubiri.
Na pengine hofu ya wananchi ni kwamba zoezi hili la kuanza kulipwa lilikuwa linatakiwa lianze siku ya jana, lakini mpaka tunavyozungumza hivi sasa hawajapokea pesa. Pengine kama mtendaji una taarifa yoyote kutoka ngazi za juu hususan kwenye swala zima la malipo ya wananchi?
Taarifa kama taarifa huku kwetu tangu tulivyoachana hatujaletewa taarifa yoyote, na hata hizi pesa sisi tumeshamaliza mchakato wowote. Wote mchakato tumeshamaliza. Kwa hiyo hizi pesa hata wakilipwa watazipata wenyewe kwenye akaunti zao moja kwa moja. Kwa hiyo wao wananchi wakiziona ndio wao wakutufahamisha sisi kwamba pesa zimeshaingia, lakini nina imani na serikali yetu ya Mama Samia, pesa itaingia wakati wote, hata leo naweza zikaingia pesa.
Pengine rai yako kwa wananchi ambao wamekuwa na hekaheka za kupata hivi fedha mpaka sasa tulivyofika, ulivyozungumza kwamba kumekuwa na simu nyingi kutoka kwa wananchi kuhusiana na kuanza kulipa fedha, pengine rai yako kwa wananchi ili kupunguza hii hali ambayo inaendelea hivi sasa ya wao kuonesha kwamba pengine siku zimekuwa nyingi.
Haya, rai yangu mimi kuwaomba tu wananchi wetu wa Kigogo wawe na subira, pesa itapatikana. Tumevumilia kwa muda mrefu tangu mchakato umeanza mpaka hapa tulipofika ni sehemu ndogo sana. Tutafanikiwa wala halina shida kabisa, tuwe na subira tu.
Shukrani sana.
Haya, asante, karibuni sana.
Na baada ya kuzungumza na mtendaji wa kata ya Kigogo hapa, nimepata nafasi pia kuzungumza na diwani atuambie hali halisi kwa hivi sasa kuhusiana na malalamiko ya wananchi kuanza kulipwa fedha zao ambapo rasmi ilitakiwa yaanze siku ya jana. Mheshimiwa diwani, habari yako?
Salama, habari zenu Manara TV.
Sisi tuko vizuri. Kwanza kabisa tukupongeze kwa kazi kubwa ambayo unaendelea kuifanya. Lakini pia tuanzie kwa ile ambalo limetuleta hivi sasa kutanisha sisi na mimi na wewe, kwa maana ya kwamba wananchi wamekuwa wakizungumzia hususan kwenye swala zima la kuanza kulipwa fidia ambayo ilitakiwa lianze siku ya jana kufuatia maagizo ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa. Pengine kama diwani, una taarifa zozote kuhusiana na wananchi kuanza kulipa ambapo ilitakiwa waanze kulipa toka jana, lakini mpaka sasa hivi hamna chochote kinachoendelea?
Kwanza kabisa naitwa Richard Mgana, ndio diwani wa kata Kigogo hapa. Ni kweli malipo yatakiwa yaanze jana kwa mujibu wa taarifa ya kikao cha juzi, ambapo kwenye kile kikao yule injinia anayesimamia mradi anaitwa Kanyenye alisema malipo yataanza jana. Jana kweli imepita, na sisi kama madiwani tunapigiwa sana simu, bwana mheshimiwa, vipi mbona kimya? Jana imepita, kwa hiyo tunasikilizia sasa na leo. Umeelewa? Leo nao ikipita tukiona kimya tutafuatilia kwa wahusika ili tuweze kuwapa majibu mazuri wananchi. Lakini kwa jana tu kwa sababu tukio lilitokea jana kimya. Leo siku haijaisha bado, sasa hizi bado mapema sana. Kwa na leo ikipita mchana mchana hivi itabidi tufanye follow up tuone tunawajibu nini wananchi wetu, kwa sababu maswali kweli yamekuwa mengi na watu wana matarajio makubwa waondoke kwenye hayo maeneo wapishe mradi, na hizi mvua zinaendelea.
Na pengine ombi lako kama diwani kwa wananchi ambao wamekuwa na pengine unaweza kusema wamekuwa na shauku ya kulipa hizo fedha kwa ajili ya ondoke, kama unavyosema kwamba mvua zinazoendelea hivi sasa ili kupunguza athari zinazoendelea, pengine mkakati upo umehakikisha kwamba wananchi wanalipwa fedha hizo kwa wakati kama diwani?
Sasa unajua hilo swala liko linaratibiwa na serikali kuu, Umeelewa? Na uzuri serikali kuu ishaongea, ishatoa tamko, Waziri Mchengerwa ameshatoa tamko. Kwa hiyo sasa hatujajua kitu gani kimesababisha jana malipo yasiingie kwa wananchi wetu. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwa sababu ni jana tu, sawa, na leo hii bado asubuhi. Kwa hiyo tunaangalia tuone. Baada ya hapo tutafanya follow up, tuwaulize wahusika tatizo ni nini ili tuweze kuwapa wananchi wetu majibu sahihi. Kwa hiyo mikakati ipo serikali kuu, na ndio maana moja ya mikakati ilisema malipo yaanze jana. Sasa hatujajua kuna technical errors vitu gani mpaka malipo hayajatokea. Umeelewa?
Rai yako kwa wananchi ambao wanakutazama hivi sasa kupitia Manara TV hususan kwenye swala zima la kuanza kulipa fedha zao.
Mimi rai yangu kwa wananchi wangu au kwa wananchi wote ambao wanaguswa na huu mradi, serikali yetu ni sikivu na serikali isha declare, ishatoa tamko kwamba malipo yafanyike kuanzia jana. Sawa, jana malipo bado hayajaingia kwenye mfumo wa wananchi, si ndio? Tuwe na subira. Tuwe na subira tuone leo itakuwaje, kwa sababu huwezi jua usiku miamala inaweza ikafanyika kwa mfano. Kwa hiyo tuwe na subira tuone leo itakuwaje. Leo tena itakapokuwa kimya tutapata majibu sahihi kutoka kwa kina Kanyenye ambao wao ndio walitupa hiyo taarifa ya kwamba kesho wangefanya malipo. Kwa hiyo niwaombe wananchi tuwe na subira kwenye jambo hili. Najua tunahitaji hiyo hela kwa ajili ya kuhama kwenye yale mazingira na mvua hizi. Kwa hiyo tuendelee kuwa na subira kidogo. Lakini pesa